Kwa nini Daudi alianguka? Daudi hakuangushwa na pepo. Aliangushwa na mama ambaye hana nguo. So na wewe ndio utushunge, vaa vizuri. Ndio. Kuna nguo unaweza kuvaa tunakuwa confused. Mpaka unasikia pastor hapa akisema Na ni mama tu anafanya hii kazi. Si, hata hakuna pepo. Pepo zote ziliwachwa nje. Mbinguni tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Hata mbinguni tutafanya nini? Kwa hivyo wadada wetu mfanye tufike mbinguni sisi wanaume, na usifikirie hatujaokoka. Upendo wa mwanaume huingilia kwa macho. Mwanaume akikuangalia, upendo unaingia. Naye mwanamke ndiyo akupende, anafunga macho akusikilize vizuri. Ukiona mwanamke amefunga macho ndiyo akusikilize, love ya mama inaingilia huko yetu. Ukiambia mwanaume ninakupenda, jicho lake linakuwa kubwa kidogo, eh? Ingilie kwa macho. One. Niguo kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema ndoa ifanye nini? Iheshimiwe, ndoa iheshimiwe. Kwa hivyo ni kusema kuheshimu ndoa ni unakataa hata kama unavutiwa na watu wengine, unakataa kuingia kwa wao. Uheshimu ndoa yako. Na kama yako iliharibika, ugojee Mungu. Kwa sababu kuna wengine iliharibika ndoa kwa Bible na waligojea Mungu na Mungu alifanya nini? Alikuja one day, alikuja na wakaweza kusimama. Kwa hivyo na wewe gojea. Hapana kuwa na haraka. Na kama unalea watoto peke yako, usiwe mkali sana mpaka unakuwa baba na mama ndani ya mtu mmoja. Hapana, wewe kuwa tu mama. Hata Biblia inasema kama mwanamke amepata watoto na hana husband, aite anko ya watoto hawa wakuje awaongeleshe kama mwanaume. Hiyo ni brother yako. Lakini hauwezi wewe mwenyewe ndiye mwanaume na ndiyo mwanamke, halafu watoto wanakuwa mikora mapema kwa sababu ya wewe kuwa mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia mambo haya maana mtakuwa kanisa mzuri. Mtakuwa model church. Ile itajengwa kanisa hapa maana ni kujengwa inajengwa. Ikimaliza kujengwa itaanza kujengwa ingine maana hakuna space. Yeni. Kwa hivyo hii mtu namuombea karibu kila siku. Nikimuombea Mungu amsimamishe imara. Maana hii kipawa aliye naye haina watu wengi hapa Kenya. A charismatic preacher huyu. Ako na charisma kali sana. Na kwa hivyo tumulinde na tusimuingize kwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeongea sana. Ninaongea vizuri. Ninauliza my sister, unajua naweza kupita na wako na my wife pale. Ninaweza kuongea niongee sana. Na inateka mwishowe muone my wife hapa, muone my wife nilikuja naye anilete tu ndiye asikize vile nitaongea kwa huyu. Na nimeongea kwa sababu mtu anakuanga na mke wake ndiye atayarishwe kwenda mbinguni. Usikilizange mke wako kama unataka kufika mbinguni. Kama ukikataa kusikiliza mke wako utakuwa mtu mbaya. Ibrahim kuna siku alikosana na mkewe, akasema mimi mama, msimamo wangu ni huyu kama kichwa cha nyumba hii. Mama naye akasema hapana, hii mwanamke umfukuse aende. Abraham akasema sitamfukuza na mimi ndio linda. Mungu akakuja usiku. Abraham, Abraham, Abraham akainuka. Akajua sasa Sara atajua, hata nitamuita aone Mungu. Ameshasa siku nyingi. Mungu alimwambia hapana, sitaki kuona Sara, enda usikilize vile anasema ufanye. Kuna wakati ya kusikiliza mama, maana hajashemka kama wewe, hajashokoswa kama wewe, hajawekelewa maneno kama wewe. Unamsikiliza, unasikia akiongea kama Abigail. Abigail aliambia David, wewe ni mpakwa mafuta, zima hasira, zima. Abigail aliambia David azime, na David akasema nimekubali, nimezima hasira. Akamwambia usiende kuua mtu, hajakosea, uwe na damu kwa mikono yako, wacha. Alisikiza mama. Wanaume wale wako hapa ambaye hamsikilizi wake zenu, pesa ndio zitapotea. Kwa sababu Biblia inasema apataye mke anapata kitu chema na atapata kibali. Ni pesa, kujulikana na kupendeka, zinakuchanga na mwanamke kwako. Sisi wanaume hatukuangi na viva. Viva inakujanga na madam. Ni Bible inasema, sio mimi. Ni Bible. Hata hivyo mnaona si mimi, mlikuwa mnanigojea sana.
Credit yote iko kwa hii madam. Yeye ndiye alikuja na hii favor. Wakati tulikuwa tunafanya harusi watu walikuwa wanauliza, nani anaoa harusi? Yeye ndiye harusi. Nani anaoa harusi? Na wanauliza nikiwa hapo na nyamaza. Mmoja akasema ndĩraigua nĩ kamũndũ kangĩkena haha ĩ. Gakoragwo na baithikiri. Of course nilikuwa na baisikeli siku hizo. Gakoragwo na baithikiri na hĩndĩ ĩyo baithikiri ĩyo ĩ haha na matiramĩona. Ndiranĩtie haha. Mpaka nikisikia wa message topic nashukua baisikeli pole pole naondoka. Hata watu wengi walikuja harusi walikuwa wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Niĩ njũkire nyone o mũndũ ũrĩa ũrahikirie Lucy. Ngaigua marathũra kuga nĩ gaka. So favor yangu ilikuja naye. So kama uko na mke usikujage mapema kanisani unamwacha. Kana mũgĩthiĩ taũni ũkonekaga wĩ harĩa nake arĩ haha ũkĩmwĩra we ndũrĩ haki hiũha hiũha. Madam ũcio thiĩ ũrĩa arathiĩ. Nĩwe wakũreheire favor na agĩtũma ũtunguhe. One. Hiyo ingine inasema nini? Na arũme arĩa makomaga na arũme arĩa angĩ. We. Mimi siku moja nilihubiri kwa kanisa siku ya Jumanne hivi, nikauliza watu, nikasikia Mungu akiniambia, sasa umemaliza kuhubiri, ita wanaume wale wote wamefanya dhambi na wanaume wenzao. Mimi mwenyewe kama pastor nikaibadilisha. Nikasema kama wewe ni mwanaume iko hapa na umewahi kufanya dhambi na mwanaume mwingine, kesi iko ndani yako kubwa, kesi yako ni ya Sodom na Gomora. Washirika wakitoka ubaki. Nikajua nitabaki na wanaume wawili watatu. Niliona hakuna mwanaume anatoka kwa kanisa. Niile make. Nikaona watu wa mama wameenda, kila mtu ameenda, nimebaki na wanaume 38. Nikawaita hapa mbele. Nikaenda moja kwa moja, ni waigua ni atia ndauga. Tondũ ndeciragia manyitire ni spiritual dream. Mũndũ akanjĩra ona etagwo Jathani mũndũ ũcio. Rĩu rĩ gwathũkire. Reke ndige kwaria mũno hau. Tondũ wa dada nao nĩmerĩtwo handũ hangĩ no meke mĩtugo ĩrĩkũ. Na ĩrĩ kũingĩra kanitha no gũthũkia thũkaga kanitha. Tondũ kanitha tũricibaga everything. Nilienda kanisa moja hapa Kenya. Nikaa kama pale nimekalishwa pale na Pastor Ben. Nilikaa pale. Yule msichana anatuibisha hapa, alikuwa anatuibisha nyimbo mzuri. Anatuibisha nyimbo ya kufanya exercise. Tunafanya exercise. Tuna bow to God, tuna bow to God. Alituonyesha vile tutafanya. Vile aliendelea kufanya nikasikia nimemchukia. Mpaka nikasema haya. Nimekuja kanisa ya wenyewe kuchukia msichana yule anaongoza praise and worship. Lakini nikasikia ile shuki niko naye ni mbaya sana. Wakati nilitwa kuhubiri nikahubiri, lakini nikiombea watu nikamuita nikamwambia kuja hapa. Mimi nilipoingia hapa nikakuona nilikushukia sana, unisamehe, sikujui na sijui kwa nini nilikushukia. Akaniambia ninajua kwa nini unanishukia. Ngimuulia niki? Akaniambia mimi ni wale wanaoanga wanawake wenzao. Na nimekuja kwa hii kanisa kurecruit wa dada, na sasa praise team yote tumebakisha tu wawili, Nyawira na mwingine. Hao wengine wote tumeshamalizana nao kwangu, na sasa ni hawa nimebakisha, wamekataa kukataa, lakini nitawaangusha tu. Nikamuuliza pastor wenu anajua? Akaniambia pastor hashughuliki na mambo kama hayo. Niĩ ndamakire githĩ praise team no ĩhane ũguo. Mimi nimestuka. Sasa nikashindwa tutaomba maombi gani? Na kasichana kanapendwa na watu, unaona kanaenda kwa wamama wanakahaka. Wanawashiwa hiyo harufu. Karora mutumia ũrĩa ũngĩ akona arĩ mũthaka taki. Mũthuri waku nĩonaga ũyũ ũthakarĩte nginya akahutia ũkamenya caitani rĩ yarũga yaingĩra kũrĩ ũyũ. Ta rora mũndanda ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe arebehave atĩa? Arebehave atĩa? Wakorwo nĩ wona agĩka twara ũguo nĩ we.
Hiyo ingine ni gani? Mumeshoka ama nimalize yote? Ĩyo ĩngĩ rĩ, ĩrauga kana aici. Na haha nĩ tukĩnĩ twĩ former thieves, no nĩ twatigire. Nĩ twatigire. Na ndakiona Pastor Ben arũgamia aici a fungu la kumi. Na marũgama aingĩ tiguo? Bishop Ben arũgamia aici. Mũtikaiye. Bwana asifiwe. Hata kama hauna pesa, mke wako awashi kibeti hapo kama kimefunguka mdomo. Usiingize kimkono kirefu hivi, please. Lazima ukumbusha kibeti hata kama unaona kinakwambia oka, kiambia mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Siwezi kuimba. Nilikuwa nimebebwa kwa basi ya zamani hapa inaitwa Kenya Bus. Ilikuwa inaenda watu wamesimama wanapelekwa na basi hivi kwa barabara. Mtu alikuwa na kibeti hapa kwa mfuko kikaendelea kutoka. Mwisho kikaniangukia hapa. Hey, ilikuwa kimejaa pesa. Huyu tulikuwa tumekaa naye akaniambia, wewe ni wa bahati. Pesa hizo zote. Akaniambia ficha haraka. Mama alikuwa mwisho wa kiti ile namba 3. Akaniambia kawe mukegu mundu. Wokete Nairobi gwika atia? Ndwe pesa. Nikagonga mwenyewe. Nikamgonga hivi. Ndio nimpatie kibeti. Naye akaniambia, sasa ndugu na wewe umepata kiti na unaona vile nimeshoka kujishikilia. Unanigonga nini? Kunisumbua. Haiya, makejera ithe nduona ona Ngai ni akona kibeti. Mwene ithe ndarega. Ilikuwa majaribu makubwa, majaribu makubwa. Mimi nikamguza ya pili, ndio sasa aligeuka. Nikamwambia ni kibeti. Alipochukua akaangalia, aliniuliza swali tu moja. Kwani umeokoka? Nikamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyu tulikuwa naye akasema hata mimi nimeokoka. Naye madam akasema, mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, meito. Mtu anajuanga ameokoka na amemaanisha akiwasha kuiba hata kazini. Kule unafanya kazi hata kama uko kachia. Unaenda miguu na umefungia pesa za boss zimejaa kwa safe. Wewe kweli umeokoka. Kwa nini mmenyamaza hivyo? Huwa unaiba mahali umeajiriwa kazi? Ni wĩiyaga harĩa wandĩkĩtwo wĩra? Kwanja mũndũ angĩandĩkwo harĩa ha nyama niĩ ndimenyaga mũndũ ekaga atĩa harĩa ha nyama. Tondũ ndakorire mũndũ hau akĩrĩa gĩtheri ngĩmũria, kũrarĩ usikate uweke mdomo. Na ikĩo wonaga wathi kũgũra nyama ithuĩ nduona magĩikia kanua to hau noho mangĩrĩra. Nĩ cia wĩra. Aici. Ona ndirikana nĩndaiyire ngũkũ na ngĩongerera pocket money. Si hata wengine wenu hapa mlijiongeza pocket money. Mzee anakupatia pesa, unaona mahali ameweka. Haijatosha. Mukaituka na kuu nyumba akurege. Ndũrĩ ũrathiĩ. Ĩhĩ nĩ tũindo ndĩrarora no nĩ igoti rĩu ũrathiũkania narĩo. Keyongera. Rĩu ũici ũcio nĩguo gũthĩnagia, nĩkĩo ũrenda kũiya gĩcunjĩ gũkũ. Kana andũ arĩa akoroku. Watu ambao akiona uko na kitu kizuri anataka kukichukua. Akiona hiki kana rĩu gũtirĩ mũrĩu ũkaingĩra matu-inĩ. Rĩu njũrĩria kĩũria kĩu tondũ nĩndĩrathiĩ gũkinya mũico mũrie atĩrĩrĩ, kuma wahonoka rĩ, nĩ watigire kũnyua? Nĩ matigire kũnyua? No andũ amwe maitho mao warora nĩ ũkuona na hii bangi. Bwana Yesu asifiwe. Bangi inakaanga kwa kichwa miaka mingapi? Haya, uliza jirani tangu aokoke ako na miaka mingapi? Tumenyaga nĩkĩ kĩratũthĩnia CM. Kumbe ũtaninĩte mĩaka 7 bangi ĩrĩkũ? Ahonokire rĩ? Kwa hivyo bangi haijaisha maana ni miaka 3. Ndio siulizi watu kwa kanisa sana. Ukiona mtu amefanya kikitu, inaweza kuwa hizo vitu hazijaisha tangu aokoke. Aleu ni watu wale wanakunywa pombe wanaleva kana shambania.
Kama unakuja kwa kanisa unaongea vibaya juu ya mtu mwingine, watu hao wanaongea juu ya watu wale wengine. Physically, social media, TV, kwa radio, kwa SMS, hawatakubalika mbinguni, maana wataenda kushabania huko. Nasikia mtu amekaa kaa na kuuliza, ucio niwe Gabriel. Niĩ kaĩ ndiaiguaga nĩ kamũndũ gaceke ũguo ĩ. Tamenya nĩ nani ahĩtũkaga na ndakĩngeithia. Utaenda kutuharibia kule. Ndio lazima umalize kushabania hapa Ruiru, alafu uende mbinguni. Mutingimuria ucio mũriganĩtio na itamwĩrĩte na watigire gũcambania. Uliwacha? Aliwacha? Eh? Kiswahili kinasema watukanaji, andũ arumani. We, ya mwisho tukanana dunia hii. Siku ya mwisho ya kutukanana, wale wamemaliza wiki moja inua mkono. Tangu utukane mtu 1 week imekwisha.
Mbinguni.
Mutingimuria ucio mũriganĩtio na kwa na mũrumanire mũgĩũka.
Hai.
Bishop Ben, mahubiri imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni si mumeona? Tafadhali hiyo mambo mkikosa kurekebisha, tutaenda mbinguni muanze kutuletea shida. Ama unajua tukipanga laini kuingia mbinguni, kuna wengine watuona mbele. Wanamwambia, we Archbishop niko hapa. Sasa wacha nikuambie. Niĩ ingĩona nĩ ndaingĩra, kwanja ingĩthiĩ kũnene ndũkahĩtie ũnjĩte. Njĩrwo tamba ũcoke harĩ kakĩci kaumĩra. Nĩ thiĩ nginya mũico wa heaven, njikare rũthingo-inĩ rwa mwena ũrĩa. Hata mama yako hauwezi kumuita. Mtu akiona ameingia hiyo kamlango, we unaenda bio, unaenda kama unafurahi. Na tukikosa kuwa waangalifu, tutakosa kuingia.